Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amekuwa ni mengi kweli kweli. Baada bwana ya picha moja hapa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuwa imepostiwa, na hapa watu bwana, naona nimetoka kuletea mjadala mrefu kweli kweli ambao ulikuwa unaendelea. Watu hapo wakijaribu kubishana kwamba bwana Zuchu anaendana na Diamond Platnumz, wengine wanasema Zuchu haendani. Mara Tanasha Donna Oketch bado yuko kwa Diamond Platnumz, wengine wanasema Tanasha Donna Oketch anajipendekeza kwa Diamond Platnumz na nini. So yeah, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Yakaja akasema katoto ka Kizanzibari haka jamani, najua kana UTI za kutosha jamani. Yakaja akasema sasa UTI si ndo ugonjwa wao hao mademu. Yakaja akasema kwa kuwa Wazanzibari tuna nini lakini du. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz anajichubua au. Yakaja akasema na bado wambea mtakoma raundi hii. Anasema Zuchu endelea kuwachanganya mpaka wachanganye tena. Yakaja akasema kwamba kwani kuna ubaya gani jamani? Yakaja akasema muhimu ni utamu tu. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba jamani wambea mtapigwa na kitu kizito kichwani. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila wanapendezana sana. Anasema kwamba ndani ya white dress. Yakaja akasema kwamba kiukweli wanatuchanganya hawa wambea mpaka tunakuwa fuato pepo. Huyu akaja akasema kwamba poleni sana wambea kwa sababu mnaoyapitia ni magumu sana. Akina Diamond Platnumz wanawachanganya mpaka wanawachanganya tena. Huyu akaja akasema kwamba ila huyu dada jamani, mimi naona kama anachezewa tu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kutwa kumponda dai wetu, lakini bado yeye yuko na Zuchu bumper to bumper. Yakaja akasema kwamba ampende asimpende sioni shida, shida kwani iko wapi? Anasema kwamba kwa nini jamani mnataka kuingilia mapenzi ya watu? Anasema kwamba huo utakuwa ni uchawi huo. Akaja akasema ila twende mbele turudi nyuma, au basi twende mbele tu, lakini show ya Arusha ilikuwa imepooza kama eti korodani za mzee wa kizungu. Akaja akasema sijui kwa nini walirogwa wasifunge ndoa ise. Kwa nini walirogwa wasifunge ndoa? Kwa sababu kwamba mwacheni anipange nimpende hivyo hivyo, ujumbe kwa Mange. Akaja akasema kwamba kwa hiyo hatakiwi. Okay, so hapa nimejaribu kutafakari huu ujumbe alioandika kwamba mwacheni anipange nimpende hivyo hivyo, ujumbe kwa Mange, kwamba bwana Zuchu anasema hata kama Diamond Platnumz anampanga sana, hata kama Diamond Platnumz anamweka sana kwenye mafungu, lakini yeye Zuchu anakuambia anampenda hivyo hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba mila na desturi za Kitanzania hakuna mapenzi ya hadharani. Anasema huo ni ulimbukeni ukizingatia wote ni Waislamu. Akaja akasema hii kapo nimeipenda kutoka moyoni, sijali hasira za wananchi wala maneno ya wambea. Anasema kwamba hayatanivunja moyo. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba waacheni jamani, wao wafurahi wenyewe, ni wanapendana kweli katika mapenzi yao. Kwa sababu kwamba yani nampenda Zuchu, nyie mtoto yuko vizuri kwenye mwenye kipato chake. Yakaja akasema kwamba anaumwa sema kuna muda bwana baby Zuchu ananifurahishaga sana. Tunamchamba we, achana na Diamond Platnumz, but anatushushua kwenye show zao. Kwamba bwana watu wanamchamba lakini ndio hivyo. Kwa sababu kwamba asiji jamani huyu sijui ameniandika nini. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa si tufanyeje jamani? Anasema watu wanapendana wenyewe. Huyo akaja akasema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wanapendana sana. Aya, waache wapendane, wanapendana. This is nice couple. Huyo hapa mwingine pia akaja akasema
Kutumika mpaka akawa mwanamuziki wa kike bora East Africa na anaendesha Range na anaishi kwenye nyumba nzuri na pesa anayo. Haya, wewe usiyetumika una nini? Ama hau bodaboda unatoka nao bure? Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tumesha wachoka jamani. Tumesha wachoka jamani. Huyo akaja akasema sisi bado. Huyo akaja akasema kwamba kwako na ndio mapenzi moto moto na ndio Zuchu atazidi kuwatoa kijiba cha roho. Huyo akaja akasema kwamba hao nao jamani wameanza kuboa.
Akaja akasema pia kwamba na bado kwa sababu kwamba jana sio kuumwa itakuwa alosto ile. Akaja akasema hivi huyu mama Wema angemzaa huyu Zuhura ingekuwaje? Anasema kwamba oh, kalio kama mkaa ana kwamba kalio kama mkaa anabambiwa hovyo, anashikwa chuchu hadharani na hakuna utambulisho wowote umewekwa kama mchezaji wa akiba, kwamba na hakuna utambulisho wowote amewekwa kama mchezaji wa akiba. Wakija wazazi wenza out kwamba angejinyonga walai light kama mama Wema angelikuwa ni mama wa Zuchu. So huyu hapa anasema kwamba vipi ingelikuwa vipi kama mama Wema angelikuwa ni mamake Zuchu, kwa jinsi ambavyo Zuchu anashikwa na Diamond Platnumz chuchu hadharani na nini na hakuna utambulisho wowote, amewekwa kama mchezaji wa akiba. Anasema kwamba wakija bibi mama yeye anatoka nyumbani mara moja. Huyu akaja akasema kwamba Khadija Kopa yuko anatafuta balance. Anasema kwamba yuko anajua nini ambacho anakifanya, na anasema kwamba hili game yupo kutoka kitambo sana, so michezo yote anijua. Anasema nyie subirieni tu, at the end of time ndo mtajua kitu gani ambacho kinapangwa. Yakaja akasema kwamba kinachonichekesha zaidi yakaja akasema kwamba wananoga sana, ndio kapu inayohit na iliyo hot sasa hivi, na anasema kuendelea, anasema vile Mungu amsaidie tu Zuhura, nyie ana enjoy kweli kweli haka katoto. Yakaja akasema kwamba wanapendeza hadi raha, kwa sababu kwamba kaa wanao jamani, natamanigi kweli kweli. Anasema kwamba wanatamanigi kweli kweli hata walalane uwanjani. Anasema Zuhura kuwa na kiasi ka. Mwingine pia akaja akasema ila dada anachezewa huyu jamani, kwa sababu kwamba ndio ni futuhi jamani, tunasema kwamba tunajua lazima atafute kitu. Akaja akasema kwamba wabongo bwana.